Shakis Boy.
Yauze.
Est-ce que unaweza imba kwa kale ka partie uliimba Mumoja Tanganyika avant tuende na masolo?
Ta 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 Tanganyika, amka jogo anawika, pia habari meshafika, kuwa hodari na kumi. Everybody knows now, Tanganyika hodari wo, ndo tutumie ubongo ili tutimize malengo.
Wewe ndio uliandikaka ile mistari ama kuko voilà, kuko wewe uliandikaka ama kuko mtu alikusaidia?
Yauze. Hapana, kwamba alisaidiaka ni mimi peke niliandika.
Et tu avais pris combien de temps pour écrire ces belles mélodies là?
Ah, sikuibaka tata mingi parce que nilikuwa nipaka mu studio mule mule shibo dika mtu wa concentré na couplet yake. Donc ndio mimi nilikuwa nifocaliser kwa andika couplet yangu. Donc niandika kama minita kiloko sana.
Na ulijisentir comment lorsque mwimbo inatoka parmi artistes walikuwa cité, il a bien chanté, il a bien chanté, Shakis, Shakis, ulikuwa jisentir je?
Ah, nisikia bien sana, nilifurahiaka parce que j'avais vu nikaona sasa vile mpesa dans ce qui est développement parce que nilikutana kwa na ba artiste benye nilikuwa nabaonaka tu na kubasikia. Nilikuwa baonaka kwa television na kubasikia. Vraiment par exemple Amidoamadarp, par exemple WK, par exemple donc bale bote nimba nabo mule ni ba artiste benye nilikuwa nabasikia kana kubaona.
Par exemple. Donc projet yako wewe sasa unakia huku au kuwa na ulikuwa ushaonana hata na mtu mmoja?
Nilikuwa shindana na WK.
Double K.
Oui.
Mais beaucoup plus ulikuwa unabasikia.
Bon, nilikuwa nasikia.
Voilà. Yap, mbea mwenzangu, asante sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Delo Kalubula, mtu ni bantu mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha nikukumbushe kitu kimoja muhimu sana. Piga kwanza kengele pale ambapo unapojisubscribe ama jisubscribe ama jiabone kwenye channel yetu. Usisahau pia kutufuatilia kwenye YouTube, kwenye Facebook tunapatikana kule. Unaweza kaandika Umbea Kwetu TV, utakuwa unatupata kwenye Facebook ambapo huwa tunaachia message zetu nyingi sana, na hata hivyo tunawakilisha vingi sana kupitia page Facebook yetu ambayo ni Umbea Kwetu TV. Kwa mara hii mbea mwenzangu, kama ulioniona hapa, hii ni mara ya kwanza tupo zetu Moba hapa. Unajua tena tupo Moba, lakini tumeamua kusema bana njoo bana ili tuweze kupiga story mbili tatu. Unajua nani niko naye? Shakis Boy ambaye unaweza kumsikia katika Umoja Volde Tanganyika, ambaye ni msanii aliweza kupendwa kupitia sauti yake iliyofanya vizuri katika All Stars hiyo ya Umoja Tanganyika namba 2 ambayo imefanyika hapa kwetu Kalemi. Niko naye Shakis Boy, bana Shakis Boy, sijui sasa hapo ndo sielewi kama tutaenda Kiswahili cha kwetu Moba au cha Kalemi au cha kule Zanzibar. Itakuwa inapendeza. Ni yeye mwenyewe nitamsikia kwenye mudi huu. Bana Shakis, mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa.
Sauti bana, si unajua tena sauti itapendeza sana au hujakula bana?
Ah, nishakula tayari.
Ushakula.
Yeah. No, nilipendelea tuseme Kiswahili kia MRDC.
Kwa Kiswahili cha RDC, cha Moba, Kalemi, Lubumbashi.
Yeah. N'importe.
N'importe.
Oui.
Bila. Unajua bila ndo chakula kwetu bila, sio ngoma ya krali nasema bila. Eh bana, Shakis.
Ouais.
Ukiangalia kamera, eske bantu wanaweza kuyua, bambe wanaweza kuyua kie Shakis?
Merci beaucoup. Bamea bale beko nanisikiliza, Shakis ni artiste mwenye anaimba R&B, ni artiste mwenye toka Moba, njo alianzia muziki yake et pour le moment yuko Mukalemi, ni artiste mwenye donc bala, nilianza participer mu donc chanson ilinifanya nionekane ku bantu mpaka population ya Kalemi ni save ni chanson moja Tanganyika. Donc c'est ça njo Shakis ule. Shakis bon ni artiste musicien na maka R&B. Oui.
Shakis ni msanii anaimbaka R&B, alitoka Moba eko Kalemi. Est-ce que kulikuwa deja programme ya kuya Kalemi ou soit ni Umoja Tanganyika ndio ulikufa ufike Kalemi?
Merci beaucoup. Shakis kutoka Moba mpaka Kalemi ni paka programme moja Tanganyika. Donc ni moja Tanganyika initosha Moba mpaka Kalemi. Ouais.
Na projet ilisha kuisha, est-ce que hatuya kuona kufa retour ku nyumba, c'est quoi qui bloque?
Voilà, merci beaucoup. Gisi unasema kilinitosha Moba ni projet moja Tanganyika. Donc kama niko na résister paka humo sirudi, donc j'ai fait ma vie privée.
Pour le moment qu'on a fait vie privée.
Bien sûr.
Maintenant, tukibaki ile fashi, Moba kuko ba artiste bengi be nafamisha ba KBC Zero, ba artiste bengi beko kule.
Ndio.
Mais oka kwa sélectionné. C'était comment? Miracle gani ilifanyikaka mpaka na uko sélectionné Mumoja Tanganyika?
Merci beaucoup. C'était la chance.
C'était la chance.
Oui.
Maintenant urafiki gani uko nao kati ya wewe na Double K?
WK, c'est mon frère.
C'est ton frère.
Bien sûr, ni mon frère. Donc, ni kakangu mu mama wa musique.
Mambo ya muziki.
Bien sûr.
En dehors de la musique, hakuna ingine relation.
Ndio.
Mais beaucoup plus disent que non, ni yeye alikuwa grand favori wa kufanya wewe uonekane Mumoja Tanganyika.
Bien sûr, c'est lui.
C'est lui.
Oui.
Et jusque maintenant muko mu situation gani entre wewe na grand frère wako?
Ah, normal.
Normal.
On est bien.
Mais pour ce qui s'est passé pour les réseaux sociaux, on a répondre Dieu parce que tout quand on a les réseaux sociaux et lui-même Double K aurait posté que bantu benye bali, je ne sais pas, que bantu benye bali banakusogeza parce que ba kuprofiter mtalent yako na kutakia maisha mema, kukaonekana qu'il y a un ça ne va pas entre eux na Double K.
Oui, avant ça ne va pas, mais comme c'est mon frère, ah, tushakumaliza, tushakuwa sawa.
Beaucoup de shows yenye Double K eko na presté na eko na kuwa na baloko yake benye eko na beba kumile mashow, mais atuone apparition yako, c'est quoi la base?
Ah, naweza sema que kwanza sasa alikuwa anafanya ile ma kwanza zunguka kama ma village anafanya ma concert. Mimi ile periode nilikuwa mu competition. Nilikuwa mu competition. Donc hakukuwa moyen nizunguke na hakukuwa moyen parce que nilikuwa mu competition. Oui.
Information ya ntuku yake ulikuwa kwa Double K na ukafukuziwa kwa Double K parce que nilifata ile ma message kuma réseaux sociaux et aussi ku RTNC ilikuwa débat où Trésor Business alikuwa invité kwa ile émission, aliweza kurépondre par rapport na kusikika ke ulifukuziwa kwa Double K.
Ndio.
Est-ce que kunaweza kwa certitude fulani par rapport na ile?
Merci beaucoup. C'est vrai, mimi sina tena kwa Dubeka, nilikuwa kwa Dubeka. Donc, il y a seulement ça ne va pas comme ça. Ça montre que donc benye biko wazi, ça montre que nilimkosea. Ndio kama namkosea mkubwa, kama mkupatana mshtakala naye pamoja. Nilimkosea basi akanitosha kwa nyumba yake. C'est ça.
Par exemple, est-ce que unaweza kutuambia heureusement unasema neno kukosea?
Ndio.
Nini ulijikuta unamkosea Double K?
Voilà, unaona mimi naweza nafanya kitu naweza nakifanya naona ni kia bien, mais kumbe kakangu kinamshoke. Donc peut-être kuko kitu nilimfanyisha mais siwezi kukisema kama ni kitu gani. Donc mwenyewe kama nilimkosea mpaka akafika akanifukuza. Ndio vile.
Bambe, est-ce que unaweza kuwa réel? Parce que bambe wako na besoin ba réalité.
Oui.
Donc kama bambe walikutafuta, c'est parce que ba réalité. Est-ce que unaweza kujua motif ni nini? Parce que mpaka kaka anafika kufukuza mtu muloko yake, raison gani ilifikisha au ulimfanyia nini kaka yako mpaka akakufukuza?
Bon, ni kakaangu, ni mama wa famille, mama wa famille sita autoriser ba mère ba yuwe. Voilà, ni mama wa famille. Donc nilimkosea kakaangu. Kakaangu vile nilimkosea akupenda nikale naye pamoja parce que nilimkosea akanitimua, c'est ça.
Mais ba mingi wanasema que non, peut-être ulishindwa kuobéir tout ce qui alikuwa na kuconduire.
Je ne sais pas. Je ne sais pas.
Et si c'est le cas,
Oh mon Dieu. Je ne sais pas vraiment.
nini ulikumbuka au nini utakumbuka muile All Stars yenu?
Ah, hilo listaki atakumbuka ni gisi tulikuwa tunapartager na ba grand bale ba vangu batu tulikuwa na bomule. Donc ndio kitakumbuka gisi tulikuwa tunaongea bien. Nikiwa na besoin na kitu fulani ananisaidia, c'est ça. Ndio kitakumbuka parce que kitakumbuka kwanza kia yulu sana ni parce que batunga sana. Bon, tuli batu tilia relation moi hivi. Donc c'est ma connaissance. Niliona beswa na yana nabo tukaanza kupartager bien. Wow, c'est ça.
Est-ce que à partir ya ile hauyawahi kupata un soutien quelconque wakati watu walikusikia mule mmoja Tanganyika, hauyawahi kupata soutien mwana non petit mimi nitakufanya hivi?
Nishapata. Basha nilipia studio des chansons kwa na bingine bingine tu kwa DJ Ray Chanted na bingine bingine tu.
Audio seulement, pas vidéo.
Et vidéo aussi.
Est-ce que ushawahi kuona ba producteur, quelques producteurs vidéo hapa Kalemi par exemple?
Oui, nishabaona. Nishaona Dakuza, nishaona Delkis, nishaona Diadem. Diadem banana ndio nishaona tu bana.
Hata ule ulitumika nayo
Na Vistyle, oh Vistyle oui. Ah. Vistyle oui.
usota hawa wengine ulibata parce que peut-être ni ba karibu karibu.
Hapana, na bayuaka tu.
Ok, unabayuaka Delkis ulimia projet gani
Nilimwona Delkis nilimwona partir à JB Crack.
à partir ya JB Crack? Da Cruz naye
Oui. Dakuza na mwesi alikuwa anatravailler na V wangu.
alikuwa travailler na via, donc hapa travailler tena naye.
Oui. Ah, donc si on a travaillé mon pia pareil la zamani kwa naona c'est pourquoi nasema nilikuwa na travailler.
D'accord. Ok, Moba Kalemi, Moba tu travailles beaucoup, mais Kalemi depuis ufanye tout All Stars ti aujourd'hui bato wanachunga sa baone kile utalamuka nacho, mais jusque maintenant silence na régner. Shakis ni nini?
Donc je peux dire que ya ça ne va pas. Et na moko nanisikia bisa na mwambia ça ne va pas, kama atanicontacter aniulize ni ça ne va pas gani nafanyisha paka usikilike. Ndio tamwambia.
Ma unaya kama mtu anatubu mbele ya public tu hivi, unaya Mungu anakuwa na wahi kusamea ile mambo na anasaidiaka mbio mbio.
Ndio.
Devant caméra, est-ce qu'on unaweza kuwa na ile temps kusema que non, mie banduku mimi nakosewa, par exemple mi Dewilo nakosewa caméra, Dewilo Kalulu nakosewa micro. Ule Mungu nifuata isa mi Dewilo nakosewa caméra, nakosewa micro. Mimi nasema yangu. Est-ce que naona unaweza beba ile temps ya kusema vile mbele ya ba
Bon, kwa artiste souvent si ba artiste on a besoin d'un financement.
financement?
Oui. Donc kama sama sisikiliki inaweza kuwa financement. Mais à part ile kuko problème ndio nasema kama unapenda nikwambie ile problème même unanisikiliza, unanicontacter mimi nitakuexpliquer vyote. C'est ça.
Mais mu All Stars kulikuwa ba mécène bengi. Il y avait Katek Bonfils qui était là, Chimix Chimanga alikuwa pale, il y avait aussi des managers, Jonas, il y avait aussi Jean-Luc.
Oui.
Est-ce que ile talent ulifanya mule abakupenda kukusogeza?
Bon, balinisogeza parce que on parle d'abord de mon fils Kateko, ashanisaidia vitu vya mingi sana. Donc depuis nikia mu Kalemie, pa isikisi nilikuwa na résister mu Kalemie, ashanisaidia vya mingi sana. Donc alinisogeza, alinisaidia.
En dehors de alikusaidia musicalement au mu musique paka.
Alinisaidia. Mu muziki paka. Oui.
Et jusque maintenant on est chez
Ah, niko naishi kimungumungu tu.
Kimungu Mungu kwa nani? Parce que tu étais chez WK, aujourd'hui tu n'es plus kwa rafiki yako.
Niko naishi kwa rafiki yangu. Oui.
Tu es bien à l'aise là, tu bale wenye walikuwa sasa vile balikutia mu All Stars abakukumbuki.
Oui, à l'aise, à l'aise. Ah, tuko na partager na tuko nakumbuka, tuko na
Il y a pas même demande ya featuring yenye artiste moi chaque yaka non mon frère tuimbe.
bon, mu Kalemie depuis nikiaka beko ba artiste ba mingi bashanifata mais moi nisha mon favori na mwenyewe.
Moi je kumfavoriser déjà.
Donc na moi tushanyaka na mu studio direct ni Joy B.
Joy B.
Joy B.
Donc tutegemee kitu kimoja entre wewe na Joy B.
Oui, c'est ça.
Ah, est-ce que wewe ushita mufinya Joy B mule? Parce que mimi namuya Joy B, Joy B chante bien.
Ah, oui.
Peut-être yeye anaweza kufunika kuvala kunini maneno ya mingi mingi. Wewe unaweza mfunika munini par exemple c'est
Ah, tukufanya vile tulifanya tu. Donc c'est collaboration, donc tunakuwa en collaboration mimi na yeye. Tukufanya mashindano aseu ya nananiki. Non, non. Oui.
leo tuko le 14.
Le 14.
Nini tutegemee mwi mashiku yenye kuya kwa Shakis Boy?
Donc bafane bambea kitu banapasha kutegemea mashiku na seke vitu biko anko tuko mukubitraiter. Donc bako tuna espoir. Oui, bako tuna espoir.
Bako na espoir.
Bien sûr.
Voilà, kwa kumalizia, parce que kwa kumalizia mimi nakuwa na makestio yangu kule kumwisho, kisha mtu kulaka ama kusema maneno yake ya bien.
Ndio.
Nakuwa na makestio yangu mbili tatu. Napendaka tu oui ou non, tel ou tel. Ça va?
Oui.
Ah. Sinon kwa kuiangalia kamera unaweza ambia bambea kitu kimoja kenye banaweza kusikia banasema Shakis alisema hivi.
Voilà, kitu tasema ni chaque iko na besoin paka soutien, iko na besoin bantu ya kumsoutenir, iko na besoin mtu ya kumfinancer. Donc pour que chaque résister bien, il faut qu'on anisikilize, unanipenda, unapenda muziki, unisoutenir. Donc kitu mimi nasema kwa bale benye beko na bananza ni poser ma question Shakiza tusikie hiki na hiki. Donc bakwe ba patienter bitu biko na kia bien. Donc yeah.
Est-ce que c'est toujours Shakis ku YouTube tutakuta hii YouTube?
Voilà, mambo ya YouTube, je peux dire que pourquoi ma problème inatokea mimi mambo ya YouTube, alors j'aimerais créer autre compte.
Donc présentement uyakuwa na compte
Niko na compte yenye situmikishaki, nataka tengeneza sasa compte yenye nitakuwa natumikisha.
unatatengeneza sa compte yenye uta faire publier ku bantu.
Oui.
Shakis Boy, new channel YouTube, mais utautiliser tu Shakis Boy.
Shakis Boy officiel, je pense.
D'accord. Shakis Boy.
Yause.
Ah! Oui, non, tel ou tel. Ndo ifash. Amadarpe Amido Double K.
Oui.
Ndo majina mbili kona vuma numéro 1 numéro 1 selon oui.
Ndio.
Chakula moya pale.
Numéro 1.
Oui, selon Shakis. Mais c'est juste hapana hata kuwaza.
Selon Shakis.
Ah, selon Shakis.
Selon Shakis, mimi nasema bote ni ba numéro 1. Bote beko munani moi.
Ah.
Parce que si on parle tout ce qui c'est kuta ba artiste ba Tanganyika banene, Amadarpe Amido, Double K na bengine bengine.
Ah.
Donc bote ni ba numéro 1.
D'accord.
Oui, pour moi bote ba.
Usha kudécouvrir déjà une nouvelle génération yenye komu déjà.
Nisha kudécouvrir.
Par exemple,
Par exemple JB, par exemple Eritik, par
moi unamtaa sana Joy B. Joy B unamtaa sana Joy B.
Parce que pourquoi j'ai dit JB?
On dit il te fait de bien.
Parce que ça n'a fait comme Kalemie. Donc artiste mwenye alianza ku, je peux dire quoi? Mwenye tulianza naye, donc mwenye alianza sana kuniintéresser à part mele ba artiste ba nje, c'était Joy B Crack. C'est pourquoi on a mutata sana. Oui, donc du artiste donc
Ok, Joy B crack.
oui.
Ambada.
Juste maœuvre hapo.
Nishasikia mimi kwa bote ni ba meilleur.
Qui est meilleur pour toi?
Bien sûr.
Ah, mimi naambia mtu mwa atoke nje pour que nikuulize question bien. Toka nje.
Bote ni ba meilleur.
Mimi naambia mtu mwa atoke nje, juu mimi nimuulize question bien, aijibie bien. Toka nje.
Bote ni ba meilleur. Bote ni ba meilleur.
Ah! Voilà. Peut-être mais K, c'est KSB0.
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 Oui.
Kral Boy.
KSB0 Kral Boy.
1.
Bote ni ba meilleur.
Ah, KSB0. Ah, Shakis, unamsikia Shakis. Ay, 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 ay.
Oui, KSB0 ni kwanza ni naweza sema ni légende mu muziki ya Moba.
Donc tukimcompare na Kral tunamkosea heshima.
Ah, donc mniuliza bumeilleur kunini? Kuimba, kujina ama kunini?
Ukisikia hivi non, l'autre si m'attire.
Bote banakuwa na nyatire.
Wote wanakuwa na kwa. Voilà, moi libanga ezalaka. En dehors na ile couplet ulimba mu All Stars.
Oui.
Tu peux unaweza pata idée moi pale ya kutu convaincre.
Na chanson yangu nyingine.
Bon, en dehors na ile ulimba tu mu Moja Tanganyika. Pour 30 secondes, s'il vous plaît.
Ona gisi nilivokandwa, sijabaki na makosa pana, ukweli amenichanganya. Yeah. Mida yote ananibamba, nishabaki maboko pamba. Everything she give me na stand up, stand up. Ona baby story napiga na we, stand up body tabaki na we, kwendo dari ya chanyelewe.
Nipige msongo wendo wangu baby. Ah, voilà, merci.
Moyo bodyguard usicheze, story gani nikueleze, promise baby nitekelezi.
Aha. Ah, Dekeva.
Yeah.
Ah, yo. Ah. Ah, ah.
I love you so much.
Moi, je vais profiter de cette occasion. Moi, je vais profiter de cette occasion.
Merci beaucoup. Merci.
Dekeva ni jina langu.
Oui?
Dekeva ni jina langu.
Ndio.
Da Cruz ananiangalia kuna anasema anacheka juu nimeambia Dekeva ni jina langu. Je peux avoir une inspiration pour 30 secondes là où il y a Dekeva.
Dekeva.
Oui.
Dekeva Joy, Sultan numéro 1 de la province.
Ndomi. Oui.
Ooh, Dekeva njo jina yake, ni mumbea kwanza Tanganyika, vitu ambavyo vimejificha anakuwaga wa kwanza kuvizindua, huwezi ukamficha kitu, maana yeye ni sutwa.
Ah.
Dekeva huyo.
Voilà. Big up. Eh bana, shukrani sana. Waambia tunakushukuru.
Merci beaucoup.
Wacha niwaambie ni Shakis Boy ambaye soon mtakuwa namkundua kwenye channel YouTube yake ambayo ilipata hitilafu, lakini anasema pia atakuwa anahamka na channel nyingine ambayo itachukua jina la Shakis Official. Kwa hiyo wewe ukiwa mpendelevu wake sana, jiandae kujisubscribe kwenye channel yake. Ikiwa online, waambie tutawaambia bana Shakis tayari ameshaachia kitu kule. Hata kwenye page yetu Facebook Umbea Kwetu tutakuwa naachia tayari message hiyo, tuweze kuambia kwamba bana Shakis tayari ameshafungua channel YouTube yake, nenda kule ujisubscribe. Wambea, wacha niwashukuru. Ni Deolo Kalubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika, muntu ni bantu. Wacha nikwambia tulikuwa naye Shakis Boy. Nikukumbushe tu endelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Usisahau pia kulike video zetu, comment, itakuwa inapendeza. Tunapatikana pia Facebook, ukiandika Umbea Kwetu TV utakuwa unapata. Wacha nikwambia kwenye kamera kule si mwingine muite Da Cruz Kapote ambaye alikuwa anashikilia bendera. Hapa wacha niwasalimu pia ndugu zangu wa Karmedan, hata hivyo Delkis Pro, manager ya OS, popote pale walipo, nikiwatakia wasaa ulio mtulivu na weekend njema.